Naitwa Richard Kayombo, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi hapa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Hapa katika banda letu la Mamlaka ya Mapato Tanzania katika viwanja vya Sabasaba, mwaka huu 2022 tupo tena kikamilifu. Tupo kwanza kwa ajili ya kuelimisha walipa kodi wetu pamoja na wananchi kwa ujumla wanaotembea viwanja hivi vya Sabasaba, na tunaomba sana wasikose kupita kwenye banda letu ambalo limetazamana kabisa na banda la BOT, lakini vile vile wakiingia humo ndani wataweza kupata huduma zote kama ambazo wangeweza kuzipata mahali kwingine. Lakini jambo kubwa ni kwamba tuna maafisa wetu hapa kutoka kila idara, kutoka idara za kodi za ndani, idara ya ushuru wa forodha na ushuru na forodha, lakini vile vile tunazo idara mbalimbali za kuelimisha masuala ya tehama, masuala ya mtandaoni, lakini vile vile tunao watu wetu ambao wanaelezea kuhusu stampu za kielektroniki za kodi ambao tunaitwa ETS. Kwa ujumla banda letu limesheheni mambo yote muhimu ambayo mlipa kodi angependa kuyajua. Maana kuna wengine wangependa kujua haki zao, wajibu wao, mambo yote utayapata hapa kwenye banda letu, na wasihi sana mtembelee banda hili, na tuna wataalamu wetu ambao wanataka kuelezea kila jambo unalotaka kulijua. Cha msingi usikae na kitu chako ukashindwa kufika hapa kwenye banda letu kwa sababu moja au nyingine. Endapo unataka kuelewa zaidi, unaweza ukatupigia kwenye simu zetu za huduma kwa mteja 0800 75 0075 au 0800 78 0078. Katika kipindi hiki hakika tunajaribu kuishi na kutekeleza lile ambalo kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa kufanya biashara na uwekezaji. Na sisi kazi yetu kubwa kwenye banda hapa ni kuhakikisha kwamba mfanyabiashara anaona mahali hapa ni mahali pa kupata maelezo yote ya kumwezesha kufanya biashara au uwekezaji wa aina yoyote, kwa kutambua aina gani za kodi ambazo anastahili kulipa, anazilipa kwa wakati gani, anazilipa kwa njia gani, na ataonyesha hata jinsi ya kuweza kulipa kodi hizo. Lakini jambo lingine kwenye banda hapa ataweza kuelezwa pia namna ya kujisajili kwa njia ya mtandao, au endapo hana vigezo vya kusajiliwa kwa njia ya mtandao ataweza kusaidiwa akasajiliwa kwa njia nyingine kwa kuchukuliwa picha, alama za vidole na vitu vingine vinavyohitajika kwa ajili ya kumwezesha kuwa mlipa kodi. Lakini sambamba na hilo, watu wengi wamekuwa wakiulizia kuhusu masuala mazima ya misamaha ya kodi kwa wale wanaostahili. Tunalo deski mahususi kwa ajili ya jambo hilo, kwa ajili ya kuelezea misamaha mbalimbali ambao watu wanastahili kuipata, wale ambao wanastahili, na namna ya kuweza kuomba hiyo misamaha. Lakini sambamba na hilo, tutakuwepo na timu ambayo inapokea maoni ya walipa kodi, mapendekezo mbalimbali ambao walipa kodi na wananchi wanayo juu ya huduma zetu na namna ya kuboresha, au kama wana dukuduku basi ni mahali sahihi pia kuleta dukuduku zao ili tuweze kuzifanyia kazi. Kwa ufupi, napenda tuseme kwamba nawakaribisha sana wananchi wote katika banda la TRA hapa Sabasaba mwaka 2022, wapate elimu, wapate kuhudumiwa, lakini vile vile watupe mawazo yao ya kujenga ili hatimaye tukusanye kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, kwa sababu tunataka Tanzania hiyo imara kwa kuiwezesha serikali kutekeleza majukumu yake kwa wananchi wake. Katika masuala mazima ya kodi, zipo sekta mahususi ambazo zimepewa msamaha, na namna ya kuomba misamaha hiyo unaweza kupata maelezo kwa kina hapa kwenye banda letu la TRA. Kwa tunaomba wale ambao wanahusika katika huduma mbalimbali au katika biashara mbalimbali au katika uwekezaji wa aina mbalimbali, maelezo hayo kuhusu misamaha wataipata hapa kwenye banda letu la Sabasaba, sambamba na huduma zingine kama za kiforodha, huduma za EFD, huduma za kukadiriwa kodi na mambo mengine mengi ambayo TRA inayafanya. Ujumbe wangu kwa walipa kodi, tunapomaliza mwaka huu 2021/22, tunaomba sana waendelee kutuunga mkono na tunawashukuru kwa support ambao wametupa katika mwaka wa fedha ambao unaisha tarehe 30 Juni, lakini tunaomba sana pia waendelee kutuunga mkono katika mwaka mpya wa fedha wa 2020/23 ili tuendelee kukusanya makusanyo makubwa ili tuwezeshe serikali kuwahudumia vizuri zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.